Uwanja huu wa gofu ulioko kando ya ukanda wa pwani unatazamiwa kuwa na mtazamo wa kuvutia kwa wapenzi wa gofu, kwani unakabiliana na kituo cha Kilindini kinachounganisha bandari ya Mombasa. Uwanja huo umekuwa ukishuhudia miradi tofauti ya ukarabati, wa karibuni ukiwa kusanidiwa kwa mfumo wa unyunyizi maji wa nyasi za uwanja huo. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa klabu hicho Ken Mwangi, awamu ya kwanza ya mradi huo unaogharimu takriban milioni 20 na ambayo imekuwa kwa mipango na maongezi yao kwa miaka 20 sasa umekamilika. Mwangi aliongeza kuwa mradi huo ulianzishwa mwaka 2020 wakati wa janga la korona, pesa zikichangishwa na wanachama wa klabu hiyo pamoja na watu wa mapenzi mema waliojitolea kusaidia.
2020 wakati wa COVID ndio tulianza mikakati, tukachangisha pesa na pia tukatafuta pesa kutoka kwa wadhamini wengine kutoka nje. Kuna bahari hapa nyuma yetu, tunataka kuingia phase 2 ya hii project ambayo itakuwa ni desalination project.
Water is saline, so meaning that it's salty, it cannot water grass. So we need to clean the water using the reverse osmosis process. So we need a desalination plant to remove the salt from the water so that we can use it to irrigate the grass.
Naibu mwenyekiti wa klabu hicho Paul Munyao ametoa maelezo yaliyohusishwa katika awamu ya kwanza ya mradi huo. Kutokana na ulipo uwanja huo kando ya bahari yenye maji ya chumvi, Munyao ameeleza kwamba walifikia uamuzi wa kuchagua kuweka mitambo ya kusafisha maji ya bahari na kuyatumia kunyunyizia nyasi za uwanja huo. Aliongeza kuwa na uwanja wa gofu wa kijani utazidisha idadi ya watalii wanaotembelea klabu hiyo, ikizingatiwa kuwa kuorodheshwa kama eneo la urithi kulishawaeka katika ramani kama eneo la kivutio cha watalii nchini.
Currently, we've done the first phase, which involved the laying of pipes and the digging the trenches and having the sprinklers. You can see them, they are spraying. So the current phase cost us in the region of 10 million, and it is done. It's completed. That's why we are launching it today. We are also gazetted by the National Museums of Kenya as a national heritage site. That already puts us in the map of attractions to see for tourists. And we get tourists who come to our clubhouse, not just to dine and have a drink, but also to play golf and to see around. So we expect if our course is green, we'll expect to attract more tourists, but even more so, as you can see, it's very scenic. We'll also attract people who want to host events, yeah, like concerts and things like that, yeah.
Hafla ya uzinduzi ya awamu ya kwanza ya mradi huo ilihudhuriwa na mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati, aliyewahi kuwa naibu wa nahodha na katibu wa kamati ya klabu hiyo. Chebukati aliahidi kuzidi kutoa msaada kwa klabu hiyo, akitoa wito kwa utawala wa sasa kuendelea kutafuta msaada wa waliowahi kuwa kwa klabu hiyo ili kusaidia kuimarisha klabu hiyo na kuunga mkono miradi mingine.
So this is a great moment for this club. We started with the design in 2016 and up until last year when they were able to launch the project in October. So since then we've worked together with the Board of Management and the ad hoc committee to be able to deliver the course as it is. But this is just first phase where they are opening the valves using manually. But we are looking at the next phase to automate the irrigation system, which all golf courses are moving towards.
Benson Choyo, Runinga ya Undugu.